Wa Mutaho eneo bunge la Ikolomani kaunti ya Kakamega watapata manufaa ya huduma za matibabu baada ya serikali ya kaunti kufungua kituo cha afya ambacho ujenzi wake umegharimu milioni 4. Gavana Fernandes Barasa ameahidi kuboresha hadhi ya hospitali hiyo na pia kuhakikisha kuwepo kituo cha kushughulikia wagonjwa wa saratani katika hospitali ya Shibwe Idakho ya Kati.
Wakazi wa Ikolomani kaunti ya Bungoma sasa wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa kufungua kituo cha afya eneo hilo kilichogharimu shilingi milioni 4. Gavana huyo vilevile ametangaza kuzindua mpango wa kazi mashinani ambao utalenga vijana ili waweze kujitegemea na kujikimu kimaisha, huku akina mama nao wakipangiwa kupewa mikopo ya kufanya biashara.
Lazima hiyo hospitali yetu tumalize kwa haraka, na pia niko na furaha kwa sababu tumeleta equipment, tulete ambulance hapa, tulete theater hapa, ili watu wetu wapate matibabu hapa kama health center.
Kwingineko, wanabodaboda huko Oljoro Orok, kaunti ya Nyandarua wamefanya mkutano wa maombi ya shukurani katika uwanja wa ndege wa Gatimu kufuatia kupungua kwa vifo vya wanachama wao kupitia ajali za barabarani. Kulingana na chifu wa eneo hilo Felicina Wambui, wanabodaboda hao wamechangia pakubwa kuimarisha usalama eneo hilo, huku wakisisitiza haja yao kuungana mkono na kusaidia jamii katika shughuli mbalimbali.
Niseme watu wa Nduthi wamenisaidia sana security wise, wamekuwa mmoja wetu wa community policing, watu wa nyumba kumi, na wametusaidia sana kuleta security. Wakiona pahali mambo ya edi mzuri, wanakuja wanatueleza.
Hatimaye, taasisi ya sayansi na teknolojia ya Sang'alo sasa itakuwa mojawapo ya taasisi zilizopandishwa nyadhifa ya kuwa chuo cha kiufundi cha kitaifa nchini. Wakizungumza katika taasisi hiyo, gavana wa Bungoma Ken Lusaka na mbunge wa Kanduyi John Makali wamesema kuwa mikakati imewekwa kuhakikisha kuwa taasisi hii inaendelea na masomo kikamilifu na kuwapa wanafunzi fursa ya kuendeleza masomo yao bila tatizo lolote.
Again, we are at the tail end of the process of making Sang'alo a national polytechnic. There are people who have been spreading rumors that it has been moved from Sang'alo to Matili. I want to dispel those prophets of doom and assure you that nothing like that is in the offing, that Sang'alo is what is designated to be a national polytechnic.
Stella Kilonzo, Look Up TV.
Na baada ya taarifa yake Stella Kilonzo.